Yes, love deserves to be cherished in style and Sugar with My Valentine celebration is here. Haya, tumeanza na Kiingereza hapo jamani, lakini wewe usiacha na Kiingereza, wewe zingatia kusubscribe, kulike na kushare na kucomment comment yako nzuri sana, kwa sababu Valentine hii hapa master wetu wamejipanga sana, na haya ndiyo matukio makubwa ambayo yatafanyika siku ya tarehe 14 mwezi wa pili. Tukianza na tukio la msichana, yes, ambaye anawakilisha Bongo Flava ndani na nje ya nchi vizuri sana kwa hali ya juu. Huyu ni Nandy, natumaini utakuwa umeshamuona, na siku ya tarehe 14 ana tukio lake la Sugar with My Valentine, yaani tukio babu kubwa sana kwa sababu amelifanyia promotion ya muda mrefu sana na kuwatangazia wananchi wote kwamba tarehe 14 atakiwasha. Yes, anaenda kufanya kitu kikubwa sana kwenye career yake ya mziki, lakini pia kutakuwa kuna uzinduzi wa album kama mimi sijakosea, sijui, sina uhakika, lakini wewe unachotakiwa kufanya ni kuchukua tiketi yako, na tiketi inapatikana sehemu tofauti tofauti. La tukio hilo litafanyika Warehouse Masaki, hivyo kaeni mkao wa kula, na hiyo ndiyo page yake, na ameweza kualika mastaa almost wote ambao wapo kwenye industry ya Bongo Flava, Bongo Movie, yani mastaa wote ambao unawajua wewe wanao umaarufu mkubwa na umaarufu mdogo, wote ameweza kuwaalika. Okay, baada ya hapo huyu ni bwana harusi na yeye pia ana tukio siku hiyo hiyo ya tarehe 14 mwezi wa pili. Jamani, mtajigawa vipi? Kwa sababu matukio kama nilivyokuambia ni mengi kidogo, lakini twende na hili hapa la pili la Juma Jux ambaye huyu ni bwana harusi, na hizi ndio picha zake mbalimbali za matukio katika siku yake ya harusi, akiwa na family, akiwa na marafiki, akiwa na rafiki zake. Haya, nimerudia, lakini bwana wewe elewa tu kwamba hizo ni picha za harusi za matukio mbalimbali ambayo yalifanyika siku ya harusi yake. Sasa nikwambie tu kwamba tarehe 14 mwezi wa pili, a night to remember with Jux at Hyatt Regency Dar es Salaam. Hiyo itakuwa ni siku ambayo Jux anaendelea kuyaenzi mapenzi yake. Sasa ana surprise ya tukio ambalo atalifanya hiyo siku ya tarehe 14. Ukumbuke tayari wameshafanya ndoa kati ya Prisi na Jux, kwa hiyo hawa tayari ni mke na mume, na jina jipya la Prisi, la Priscilla, anaitwa Hadiza. Kwa hiyo atakuwepo hapo siku hiyo, lakini kuna tukio kubwa la kimapenzi ataenda kulifanya hapo Hyatt Dar es Salaam. Sasa basi, mimi na wewe bado hatujui kwa kweli, kwa sababu haya matukio yote wanafanya kuwa exclusive na private mpaka yakikaribia au siku yenyewe ndiyo wanatangaza mara nyingi kutakuwa kuna nini. Kwa hiyo kaa mkao wa kula hapo Hyatt Dar es Salaam, Jux atakuwa na tukio lake. Na tukio la tatu ni hili hapa la MC wako mpendwa kabisa. Huyu ni MC Garabizo, yeye naye atakuwa na Gara Valentine. Umeelewa sijui hapo hiyo au nirudie? We sasa angalia hapa wasanii ambao wataperform na hivi ndio vionjo vyao. Huyu ni Barnaba Classic, Barnaba Boy atakuwepo. Huyu ni Asma Majid au Asma Jamida, na yeye atakuwepo siku hiyo kama msanii anayewakilisha stand up comedy, kwa sababu atakuwa na burudani tofauti tofauti. Kwa hiyo mziki utaburudishwa na Barnaba Boy, Barnaba Classic, stand up comedy huyu hapa Asma Majid. Alafu pia sasa mziki tena utaburudishwa na Ruby Africa au I am Ruby. Yes, moyo wangu tembea na yule. Unamjua huyu ni mkala wa Mavoko, mkala wa Valentine Songs, atakuwepo. Bila kusahau mwanadada Stara Thomas. Najua huyu utakuwa unamkumbuka Stara Thomas, mwanamuziki wa enzi kidogo, lakini anabamba vile vile. Okay, kwenye upande tena wa stand up comedy atakuwepo mwanaume huyu hapa kuwakilisha, huyu ni Eliud, Sukari hapa, basi na yeye pia atakuwepo. Na hili ndio bango official ambalo Gara B ameliweka akisema kwamba Mlimani City Hall ndipo event yake itafanyika na ticket zinapatikana. Kuna single ni 200,000 na couple ni 300,000. Kwa hiyo hiyo ni Gala Valentines. Umeona sasa eh? Yes, atakuwepo Gara B, atakuwepo Asma, atakuwepo Sarah Thomas, Barnaba Boy, Ruby na Eliudi aka Sukari. Haya, Gara B anasema hivi, Gala Valentines hii sio event ya kawaida, hii ni experience ya kipekee.
Njoo tusherehekee maisha, mapenzi na upendo katika usiku wa elegance, luxury na burudani ya kiwango cha juu. Hii ni Valentine's ya watu wa viwango pa viwango, yani power couple, high value singles na wale wanaojua thamani ya maisha na mapenzi. Tarehe 14 Mlimani City, dress code ni elegant, class in black, red or gold. Kile utakachopata kwenye tiketi yako ya 300,000 ya couples na single ni 200,000. Utapata chakula na vitu kama hivyo. Haya basi, utaenda kwenye page yake na kusoma. Event nyingine ni ya Marioo. Yes, huyu ni Marioo Tanzania. Huyu hapo akijishaua shaua, huyu ni baba Amara. Basi anakuambia save the date Thursday, yani siku ya Alhamis tarehe 13 Februari inakuja. Basi ujue tu kwamba Marioo naye ana tukio lake. Sasa hiyo tarehe 13 Februari kutakuwa na kitu gani? Kwa sababu yeye ameweka kiua chake cha njano hapo. Mimi mpaka sasa hivi bado sijajua chochote na natarajia kufahamu kitu ambacho kitakuja. Kwa hiyo wewe kaa hapa pamoja na mimi kwenye channel yako utajua vitu vyote.